Furaha kama wao tayari kibarua chao kimeisha, lakini tunaona baadaye wanaenda kukutana dhidi ya Jamhuri na wao wataenda kupeta, hatujui kitu gani kitaenda kutokea pale. Kama unavyoona, na huyu ndo nyota wa zamani wa Simba Sports Club, naye akiwa ametoka Zanzibar, Augustine Okrah, ambaye yeye kwenye mashindano dhidi ya KVZ alipata majeraha na kushindwa kuendelea na mchezo, lakini tunamuona tayari kawadia hapa, na yeye akiwa na muonekano wa Pacome Zouzoua. Clement Mzize naye akiwa amewadia hapa kutoka Zanzibar, lakini naye jana na yeye ni kati ya mmoja wapo alikuwa kwenye kikosi dhidi ya APR, na yeye ndiyo ambaye alikuwa amesababisha goli la kwanza, alitoa assist na wachezaji wa Young Africa kama unavyoona tayari wamewadia hapa. Tunamuona Kibabage naye akiwa amewadia katika mji wa Dar es Salaam, tunasema jiji la Dar es Salaam. Bwana, benchi la ufundi la Young Africa kama hivi wakiwa wamewadia. Tunaona madokta wa Young Africa, lakini pia kama unavyoona na mashabiki baadhi, lakini pia tunaona kuna watu ambao hawajakubali, lakini mashabiki wa tunamwona kocha Gamondi kama unavyomuona yeye hana shida, lakini zikisikika wanasema hawamtaki Gamondi. Ni kwa nini wao wanasema kwamba hawamtaki? Wanasema ni swala la muda. Baada ya kutolewa kuingia nusu fainali, tunaona hapa ndo basi la Young Africa tayari kikosi kikiwa kimeshawadia na tayari kuelekea Avic Town kwa sababu ya kwenda kujiandaa na michezo inayofuata. Licha ya kupoteza mchezo wao dhidi ya APR, wao wanasema kwamba haikuwa malengo yao, lakini tayari wameshapoteza mchezo huo kama unavyoona, na hiki ndo kikosi tayari kiko hapa kivukoni, tayari wameshashuka kwenye boti hii ya saa 11 tayari kuelekea Avic Town. Lakini pia Young Africa wao mchezo huu walikuwa wanautaka kwa namna fulani, lakini wameshindwa kupeta dhidi ya APR. Lakini pia tunaona mtani baadaye ana kibarua dhidi ya Jamhuri pale tunaona, lakini pia Azam naye leo yupo dimbani tayari majira haya dhidi ya Azam na Singida, lakini tunaona anaongoza Azam. Hatujui mchezo huu umekuwa mgumu sana kwa sababu unahitaji mashindano ya hali ya juu na una upinzani mkubwa sana kama unavyoona. Young Africa, endelea kuwa hapa hapa, tunakupa habari za kimichezo masaa 24.